E bana, tunafahamu sasa hivi moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa kimefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye radio, social media mbalimbali ni kipindi cha The Switch ambacho of course kinatokea pale Wasafi, Wasafi TV na Wasafi FM, ambapo wamekuwa wakiwa na interview mbalimbali na vitu kama hivyo. Na kipindi hichi tunafahamu kabisa kinaongozwa na Aaliyah Mchaga OG pamoja na Amigel. Mara moja moja sana tunamuona pale Lil Ommy, au sio? So iko hivyo. Sasa kumekuwa na maswali ya watu wengi, lakini pia kuna mjadala mdogo ambao umekuwa ukiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba tulimuona Diamondplatnumz alienda kuzindua studio na akafanywa kipindi kimoja kikali sana na mambo yakakaa vizuri, lakini pia tukaona baadhi ya wasanii wengine kina Barnaba wameenda pale baada ya kuachia ngoma zao na vitu kama hivi hapo, mambo yamekaa vizuri sana. Lakini pia tukamwona Jux siku ya jana pale na vitu kama hivi hapo, naye pia mambo yakakaa vizuri sana. Sasa watu wanatamani kumuona Zuchu akienda kwenye kipindi cha The Switch pale, ambapo watu wengi wanatamani kuona ambapo watapokutana Zuchu pamoja na Aaliyah kwa mara ya kwanza tangu ambapo kumekuwa kuna tetesi nyingi kwamba hawaelewani na mambo kama haya hapo. So wamekuwa watu wakiguess kwamba nini kitaendelea au kukwepwa kwepwa kwa Zuchu kuja kwenye interview ni kwa sababu ya Aaliyah au ni aje, kwa sababu si rahisi au tuseme Diamond mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye kazi ya Zuchu inakuwa ni kubwa. Mara nyingi tunakuwa tunamuona kwenye interviews nyingi za Wasafi pale, lakini system around tunaona kama vile hayupo kwenye hiyo ratiba ya kwenda Wasafi pale kufanya interview, hatuoni kwa sababu ya ngoma yake I Love You imekuwa ni kubwa zaidi, watu wameendelea kuifuatilia na kadi unavyozidi kuisikiliza unazidi kuona kwamba ni ngoma pia inazidi kuwa ni noma. So watu wanajiuliza kwa nini Zuchu hatumuoni pale The Switch akihojiwa na kina Aaliyah, au ni kwa sababu ya hizo tofauti zao walizonazo kulingana na hawa pia tunafahamu hawako hawaongei kama zamani ilivyokuwa, japokuwa walikuwa ni marafiki sana, lakini mwisho wa siku kutokana na kuchukuliana kumchukua Diamond kutoka kwa Aaliyah, so imekuwa ni kama vile kuna kibifu fulani cha chini kwa chini kimekuwa kikionekana, japo wadau wengi wameweza kurequest kutamani kumwona Zuchu pale The Switch, kuona ni kwa namna gani watakuwa na confidence kukutana hawa watu wawili au ni aje. So mimi pia binafsi natamani kumuona Zuchu akienda pale kufanya interview na tuone wale walikuwa wanasema watu ndo haya ambayo pia yapo pale au kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikiendelea. So tunatamani kuona hicho kitu, tunatamani kuona hiyo interview, na imani itakuwa ni moja kati ya interview kubwa sana na itazungumzika sana, lakini pia hata kwenye numbers of viewers huko itakuwa ni noma sana. So mimi na wewe tunasikilizia tuone hili jambo lini litakamilika, kwa sababu ngoma bado inazidi kuwa ya moto.